Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna hatua ya muhimu ambayo Mungu anaenda kufanya katika maisha yetu siku ya leo, ya kututoa, ya kutuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hatujaanzia hapo, natamani kama wewe ni mwanamke ambaye ukiangalia moyoni mwako kuna namna ambavyo unaona hauna mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa tunavyotoka lazima tuende na spirit wa Mungu na Mungu ili akatusaidie katika safari yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ukiona moyoni mwako kama kuna namna ambavyo unataka kutengeneza mahusiano yako na Mungu, hujaokoka, unahitaji Yesu katika maisha yako ambaye anakupambania nafasi yako, na kukaribisha hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kama unatamani kutengeneza mahusiano yako na Bwana Yesu, unajua bila yeye hatuna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bila yeye hata tukikaa katika hizo nafasi, mizimu itakuja itatutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama ni mwanamke, kama ni wewe ni mwanamke ambaye unatamani sana kurudisha mahusiano yako na Bwana Yesu siku ya leo, kabla tujaingia kwenye maombezi, na kukaribisha hapa mbele. Najua kuna mvua, lakini Bwana Yesu alisema unatakiwa uchukue hatua, ni hatua ya imani. Unapokuja mbele manake unatoka unakiri kwamba Mungu nataka kufanya hadharani, kudeclare hadharani kwamba kweli nataka kuwa na mahusiano na wewe. Sasa usiangalie mvua sana. Naona nimechacha usiangalie mvua sana. If you want to restore your relationship with God, kama unataka kuweka mahusiano yako sawa na Mungu. Wote tuko sawa jamani? Au tufunge macho tunyoshe mikono? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wote tuko sawa na Bwana Yesu. Kwa hiyo hapa Mungu akipita we are clean. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wote mmempokea Yesu kama mwokozi wenu. Amen. Mungu ni mwema, jipigeni makofi. Haleluya. Haleluya. Natamani tuingie kwenye maombi muda si mrefu na hii hali ya hewa, lakini kabla tujaingia kwenye maombi kuna verse natamani kuisoma. Wengi wetu tunafahamu kwamba tumeanza semina ta Alhamisi, na Mungu alitupa title nafasi zilizojaa limitation. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amekuwa mwaminifu. Tumesoma kitabu cha Samueli wa kwanza, tumekaa katika mstari wa 16 pale. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza. Si ndio jamani? Mnanisikia vizuri? Ehe, tumejifunza na tumepata maarifa. Tumejifahamu kwamba sisi si watu wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna nafasi ambazo tulitayari tumeshapewa kwenye nyumba za baba yetu, ndio maana hatuishi katika ile kusudi la Mungu. Tunaishi below the standard ambayo Mungu ameweka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hili jambo sio jambo ambalo linampendeza Mungu. Wewe mfikiria kama una mtoto wako unajua yuko smart. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaenda shule anakuja na zero. Yaani hautaelewa kabisa, si ndio? Si ndio the same thing. Yaani Mungu akituleta huku duniani, akiangalia IQ zetu ziko perfect, lakini the results za hizo IQ alizotupa hazioni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo Mungu anataka kutusaidia. Sasa kabla tujaenda kwenye maombezi, natamani tuende kwenye kitabu cha Mhubiri 10 mlango wa 7. Hii verse nilisema jana kidogo. Mhubiri 10:7.
Mhubiri 10 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba urudie tena.
Mhubiri 10 mstari wa 7. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kama hichi ni kitu ambacho mhubiri ameona, maana yake ni kitu ambacho Mungu amemwonyesha.
Mpaka kitu kinaandikwa kwenye Biblia, maanake Mungu anataka tukifahamu. Kwa hiyo Mungu alimuonyesha mhubiri, akamwambia kwamba kuna kitu cha ajabu ninakiona duniani. Kuna kitu kinanisikitisha nakiona duniani. Kuna watu wakubwa nimewaumba, wana potential kubwa, lakini nikiangalia wanakuwa wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Yaani ni picha ambayo Mungu alionayo mbinguni, ambayo alitaka huyu mhubiri aione pia, aone kwamba hichi ni kitu ambacho Mungu anakiona ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kitu ambacho Mungu amekuonyesha katika siku hizi mbili kwamba kuna nafasi kubwa amekupa, wewe ni mkuu, lakini maisha unayoishi hapa duniani sivyo anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi leo hii kitu ambacho Mungu anaenda kufanya katika maisha yetu, anaenda kuhakikisha kwamba tunaenda kuishi katika ule ukuu wetu. How? Lazima zile nafasi za mababa zetu wazituachie siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona kwamba nafasi ile baba yake aliyompa Daudi ilimpambana naye mpaka akarudi msituni, even though he was anointed. So you can see kwamba hizi nafasi zilivyo na mapambano kuhakikisha kwamba hutoki, kwa sababu Mungu anakutaka na shetani anafanya nini? Anakutaka. Lakini shetani will always make sure kwamba una live beyond the potential ya Mungu aliyoweka katika maisha yako, kwa sababu kazi yake ni kuiba, kuharibu, kuua. Sasa ukiangalia maisha yako unaona vingapi vimeharibika. Ukiangalia maisha yako unaona vingapi ambavyo vimeshaisha. Ulikuwa na biashara ikafa. Angalia vingapi katika maisha yako ambavyo huwezi hata kuviona leo kwa sababu shetani amehakikisha ameondoka katika maisha yako. Hujui vimeondokaje kondokaje. One point you are a millionaire, lakini sasa hivi hujui hata ile imeenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku ya leo kitu ambacho Mungu aliniambia, akaniambia today naenda kuwatoa katika zile nafasi. Na kama mlivyokaa hivyo hivyo kwamba hakuna tutasimama, Roho Mtakatifu atakuja hapo. Nataka uwe comfortable, ujipe space ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka ujipe space na hii mvua usiiwaze. Kumbuka mateso ambayo umepitia katika maisha yako. Kumbuka kama mwanamke lazima ulilie nafasi yako wewe, lakini ya watoto wako na mume wako pia. Kama ni binti lazima ulilie nafasi yako na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasitamani ukae katika nafasi ya kuwaza yanayoendelea kwenye environment. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunajua kuna namna ambavyo shetani loves to use the environment to distract us. Lakini kama mvua inanyesha, maana yake kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa masikio yako ya tune in na Roho Mtakatifu anataka kufanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mvua toka kila mwaka kuna mvua, hakuna jipya na mvua. Bwana Yesu asifiwe. Hamna kitu ambacho kinaendelea kipya huko nje. Lakini sisi tunataka tufanye, Mungu afanye jipya katika maisha yetu, si ndio? Si ndio? Si ndio? Ili jamani, mvua zikinyesha tusipande bodaboda. Bwana Yesu asifiwe. Mvua zikinyesha tupande V8. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio maisha ambayo tunataka kuyaishi. Na hayo maisha ambayo Mungu anataka tuyaishi ni maisha ambayo anataka watoto wetu wayaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunafanyaje? Lazima tushirikiane na Roho Mtakatifu. Leo yeye ndo kiongozi, leo yeye ndo anaenda kututoa katika hizo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka uwe comfortable. Sasa sijui unajitengeneza na hii mvua jamani, wakina mama. Tutafute ni sehemu ya kuweka pochi. Tuanzie hapo. Biblia, yani unajua sio nisema natakiwa uwe relax. Kama kutakuwa unasema ambapo pochi zinaanza kuweka hata juu ya speaker, yani nataka to create space. Wewe usio na wasiwasi, Roho Mtakatifu atakuhudumia hapo hapo ulipokaa umekaa, hata uhitaji kusimama. Tusibanane jamani, kwa sababu najua kuna mvua. Lakini sasa isije kafika kwamba unashindwa kufocus kwa sababu kuna mtu ana rub your shoulder. Bwana Yesu asifiwe. Hey, jamani tuna safari. Si ndio? Nataka tuwe very comfortable. Waimbaji naomba mbele. Waimbaji na nyinyi mmejikunyata namna hiyo jamani. Hey. Jamani tumekuja kivita kidogo jamani. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake sisi ni mashujaa. Tunajuaga kabisa hata mvua ikinyesha tunaenda kutafuta kuni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi mvua haitushtui kwa sababu we mean business. Tukifocus tukitoka familia nzima imetoka.
Hawajaimba, naomba tuwe relax. Mko relax jamani? Mko tayari kupokea? Haleluya. Natamani ukae hapo ulipo, focus. Kuna wimbo ambao unaenda kuimba. Nataka ufunge macho yako, uwe na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uwe na utulivu sana. Ufocus. Kumbuka kuna kitu ambacho Mungu anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usimwangalie jirani yako, lakini cha muhimu zaidi, usishindane na unavyojisikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hutakiwi kushindana na unavyojisikia. Kuna watu hapa tayari uharibifu wa adui umeshafanyika katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo adui ameshapandikiza vya kwake. Kwa hiyo Roho ya Bwana atakavyokuja kukutoa, hataki vizagazaga vya shetani vibaki na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama issue ya kutapika unatakiwa utoke, utapike, si ndio eh? Ehe, kwa sababu usipotapika hivyo visumu huko vitamuattract shetani arudi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta joka anasema ametoka lakini ameacha mayai yake. Sasa inakuwaje hapo? Bwana Yesu asifiwe. Yes, you have to understand kwamba unavyojisikia. Ukisikia kichwa kinauma, usikae kichwa kinaniuma jamani kinacho yani just know kwamba ufahamu wako unafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia tumbo linauma, just know kuna kitu ambacho kinaachiwa kwenye uzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia changamoto sijui ya mikono, just know kwamba ndoa yako inaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunatakiwa tuonyeshe ushirikiano na Mungu. Tumeelewana jamani? Wangapi ni wageni kwenye deliverance? Wote mko familia na deliverance. Sio kitu cha kuogopa. Si ndio eh? Sio kitu cha kuogopa. Ni sisi tunakaa, Roho Mtakatifu anatuhudumia. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naomba relax mno mno mno, jitune in, listen to this song na chochote kinachoendelea, wewe mwambie Roho Mtakatifu nitoe. Roho, yani ndani ya moyo wako shirikiana naye nitoe. Yani unajua sisi wanawake tunajua namna ya kuzungumza moyoni. Si ndio eh? Kwa hiyo unavyojisikia shirikiana naye, mwambie Roho Mtakatifu nitoe, Roho Mtakatifu nitoe, Roho Mtakatifu nitoe, namna hiyo. Tukitoka hapa tunaenda kudrive V8. Na tunaenda kuishi kwenye magorofa jamani, eh? Bwana Yesu asifiwe. Tutoke kwenye mapango tukaishi kwenye magorofa. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni.
Shama,
I want you to close your eyes, funga macho yako. Nyosha mikono yako juu.
Shama,
Yes, Lord.
Shama, tunakuhitaji.
Yes.
Shama,
Yes, Lord.
Shama, Shama, uko hapa Shama, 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 tunakuabudu. Shama, Shama,
Yes, Lord. Natamani ufunge macho yako.
Shama, uko hapa leo. Shama, Shama, Shama,
Yes, Lord. Yes, Lord. You are here.
Shama, tunakuabudu, tunakuabudu. Shama, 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 uko hapa leo. Tuseme tena Shama. Shama, Shama, we Shama,
Imba.
Nguvu zako zinaponya, Roho wako yuko hapa mahali hapa Shama. Nguvu zako zinaponya, mkono wako unagusa, Roho wako atawala mahali hapa. Nguvu zako zinashuka, mkono wako unagusa, Roho wako yuko hapa mahali hapa. Oh, Shama, Shama, oh, Shama, Shama,
Yes. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa jioni ya leo. Yuko hapa jioni ya leo, yuko hapa jioni ya leo. Shama yuko hapa. Yuko hapa kwa ajili yetu, yuko hapa kwa ajili yetu. Yes.
Tunakuabudu.
Yes, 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 yes.
We Shama, uko hapa leo. Tena Shama, tunakuabudu.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, you are here. You are here, you are here. You are here for your daughters. You are here for these daughters. You are here. Shakrotalabaya. Thank you, Jesus.
We Shama,
Nyosha mikono yako juu kabisa katika hali ya utulivu. Kaa kimya kabisa. Kaa kimya kabisa. Nyosha mikono yako juu. Roho Mtakatifu tayari yuko kazini. Roho Mtakatifu tayari yuko kazini. Nyosha mikono yako juu, kaa kimya, kaa kimya, kaa kimya kabisa. Yes. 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 Tayari yuko pamoja nasi. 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 Anasema kuna wakuu wake. Kuna wakuu wake lakini wanaishi kama watumwa. Kuna wakuu wake lakini wanaishi kama watumwa kwa sababu ya nafasi za mababa zao. Kwa kuwa sababu ya nafasi za baba zao, baba zao wamewashikilia kwenye hizo nafasi. Wao ni wakuu wa nchi, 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 lakini wameshikiliwa kwenye hizo nafasi. Wameshikiliwa kwenye hizo nafasi za baba zao. Wanatoka sasa, wanatoka sasa, wanatoka sasa, watoke sasa, watoke kwenye hizo nafasi, watoka kwenye hizo nafasi sasa, watoka kwenye hizo nafasi. Wao ni leaders, wao ni viongozi, wao ni viongozi, lakini wameishi kuwa followers, wamekuwa wakifollow, wamekuwa wakifuata, wamekuwa wakifuata kama wafuasi, lakini Mungu amefanya number one. They are number one, they are number one, they are number one. Lazima waachiwe sasa, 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 lazima waachiwe sasa. Wale waliozaliwa leaders, wale waliozaliwa viongozi, wale waliozaliwa viongozi, wale waliozaliwa viongozi, wale waliozaliwa viongozi, hao waachiwe sasa kwenye hizo nafasi, watoka kwa sasa kwenye hizo nafasi, watoka kwa nafasi za baba zao sasa, waachiwe, waachiwe sasa, waachiwe sasa, waachiwe sasa. Wewe ni number one, wewe ni number one, wewe ni number one. Ni mzaliwa wa mwisho lakini ni number one.
Ni mzaliwa wa mwisho lakini ni number 1. Wewe ni mzaliwa wa mwisho lakini ni number 1. Mungu amekuita kuwa leader. Mungu amekuita kuwa leader. Mungu amekuita kuwa leader. Mungu amekuita kuwa kiongozi. Umezaliwa mzaliwa wa mwisho lakini wewe ni kiongozi. Lakini wewe ni kiongozi. Utoke sasa kwenye hizo nafasi. Utoke kwenye hizo nafasi za baba zako ambazo wanakuita, wanakufanya wa mwisho. Wamekufanya wa mwisho. Darasani wewe ni wa mwisho. Kazini wewe ni wa mwisho kazini. Utoke sasa kwenye nafasi. Utoke sasa kwenye nafasi. Utoke sasa kwenye nafasi. Utoke kwenye nafasi sasa. Roho Bwana anasema toka. Roho Bwana anasema toka. Wewe ni number 1. Wewe ni number 1. Wewe ni number 1. Umezaliwa kiongozi. Umezaliwa kiongozi. Umezaliwa kiongozi. Umezaliwa kiongozi. Wewe ni number 1 wa Mungu. Wewe ni number 1 wa Mungu. Wewe ni leader wa Mungu. Wewe ni leader wa Mungu. Wewe ni number 1 wa Mungu. Toka kwenye nafasi ya babako sasa. Hiyo nafasi ya babako ikiachie. Hiyo nafasi ya babako ikiachie. Hiyo nafasi ya babako ikiachie sasa. Hiyo nafasi ya babako ikiachie. Hiyo nafasi ya babako ikiachie sasa. Utoke sasa hapo. Nakutoa, ninakutoa sasa. Ninakutoa sasa. Ninakutoa sasa. Ninakutoa sasa. Wewe ni mkuu. Wewe ni number 1. Wewe ni number 1. Lakini umeishi kuwa mwisho mwisho. Umekuwa mwisho mwisho. Umekuwa mwisho mwisho. Umekuwa mwisho mwisho. Maisha yako yote umekuwa mwisho mwisho. Maisha yako yote umekuwa mwisho mwisho kwa sababu walikukataa, walikukataa, wazazi wako walikukataa, wazazi wako walikukataa, wazazi wako walikukataa. Kwa kuwa ni mchaguliwa wa Bwana, umeteuliwa na Bwana, lakini wazazi wako wamekukataa. Achomoka kwenye nafasi sasa, toka kwenye nafasi sasa, toka kwenye nafasi ya babako sasa, utoka kwenye nafasi sasa, utoka kwenye nafasi sasa. Wewe ni mkuu wa nchi, wewe ni mkuu wa nchi. Kwenye biashara wewe ni mkuu, kwenye biashara wewe ni mkuu, kwenye biashara wewe ni mkuu, kwenye biashara wewe ni mkuu. Umeitwa kuwa mkuu kwenye biashara, umeitwa kuwa mkuu kwenye biashara, lakini umefanya biashara kama mtumwa, umefanya biashara kama mtumwa, umefanya biashara kama mtumwa. Umeitwa kuwa mfanya biashara mkubwa, wewe ni mfanya biashara mkubwa, lakini umefanya biashara kwenye mapango, umefanya biashara kwenye giza, umefanya biashara kwenye giza, umewekewa giza kwenye biashara yako, umewekewa giza usionekane, lakini wewe ni mkuu. Hiyo nafasi kuachie, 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 hiyo nafasi kuachie. Wewe ni mfanya biashara mkubwa, wewe ni mfanya biashara mkubwa hapa Arusha, wewe ni mfanya biashara mkubwa, wewe ni mfanya biashara mkubwa. Hiyo nafasi kuachie, hiyo nafasi kuachie, hiyo nafasi kuachie, hiyo nafasi kuachie, hiyo nafasi kuachie. Wewe ni mfanya biashara, wewe ni mfanya biashara mkubwa, wewe ni mfanya biashara mkubwa. Unaishi kiwango, unaishi chini ya kiwango, unafanya kazi chini ya kiwango, unafanya biashara chini ya kiwango. Hiyo nafasi kuachie, hiyo nafasi kuachie, hiyo nafasi kuachie. Wewe ni mfanya biashara kimataifa, wewe ni mfanya biashara kimataifa, wewe ni mfanya biashara kimataifa, wewe ni mfanya biashara kimataifa. Unatakiwa ushike pounds, unatakiwa ushike pounds, lakini wamekuzuia, wamekuzuia, wamekuzuia. Wanasema hutakiwi kuvuka mipaka, wanasema hutakiwi kuvuka mipaka, wanasema hutakiwi kuvuka mipaka. Unatakiwa kushika dollars, unatakiwa kushika dollars, unatakiwa kushika dollars, unatakiwa kushika dollars, lakini wamekuzuia. Hiyo nafasi ya babako wamekuzuia. Utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa. Unatakiwa kushika euro, unatakiwa kushika euro, unatakiwa kushika euro. Uchomoke sasa kwenye nafasi hiyo, nafasi ya limitation, hiyo nafasi ambayo haitaki kuvuka mipaka. Utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa. Anasema ni mkuu, anasema ni mkuu, anasema ni mkuu kwenye biashara. Anasema utoke sasa, utoke kwenye nafasi ya babako ambayo inakufanya ufanye biashara tu Tanzania, lakini umeitwa kwa ajili ya mataifa, umeitwa kwa ajili ya mataifa, umeitwa kwa ajili ya kuvuka mipaka ya Tanzania, lakini wamekushikilia, wamekushikilia uza mitumba, wamekushikilia muuza mitumba, wamekushikilia uza mitumba, wamekushikilia uza mitumba. Aya, toka kwenye nafasi sasa, utoke kwenye nafasi sasa, utoke kwenye nafasi sasa. Wewe sio mdogo, wewe sio kuuza mitumba, wewe sio kuuza vitu vidogo.
Unatakiwa uvalishe mawaziri, unatakiwa uvalishe wakuu wa nchi. Ndio maana Mungu amekufanya mfanyabiashara kimataifa. Unatakiwa uvalishe wakuu wa nchi, unatakiwa uvalishe wakuu wa nchi, unatakiwa uvalishe wakuu wa nchi. Anasema toka sasa kwenye nafasi, anasema toka kwenye nafasi ya babako, anasema toka kwenye nafasi ya babako. Ung'oke sasa, ung'oke sasa, ung'oke sasa, utoke, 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 utoke sasa. Kuna wanawake wakuu, kuna wanawake wakuu makazini kwao, makazini kwao, lakini wanafanya kazi kama watumwa, wanafanya kazi kama watumwa, wanafanya kazi kama watumwa. Wanatakiwa kuwa mabosi kazini kwao, wanatakiwa kuwa mabosi kazini kwao, wanatakiwa kuwa mabosi kazini kwao, lakini wanaishi, wanafanya kazi kama watumwa, wanafanya kazi kama watumwa. Wanatakiwa kuwa mabosi, wanatakiwa kuwa mabosi, wanatakiwa kuwa mabosi, wanatakiwa kuwa mabosi, lakini wanatumikiwa kama majakazi, wanatumikishwa kama vijakazi, wanatumikishwa kama vijakazi, wanatumikishwa kama vijakazi. Watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, toka kwenye nafasi hiyo. Ni nafasi ya babako inakufanya uishi chini ya kiwango. Hiyo ni nafasi ya babako inakufanya uishi chini ya kiwango. Yesu anasema vuka, anasema toka, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka kwenye nafasi ya babako sasa. Unatakiwa uwe kwenye promotion sasa. Unatakiwa uwe kwenye promotion yako sasa. Alikupa ahadi ya promotion, alikupa ahadi ya promotion, lakini mpaka sasa unafanya kazi kama kijakazi, unafanya kazi kama kijakazi, unafanya kazi kama kijakazi. Anasema toka sasa, toka kwenye nafasi ya babako, toka kwenye nafasi ya babako, toka kwenye nafasi ya babako ambayo haikuruhusu upate promotion, haikuruhusu upate promotion, haikuruhusu upate promotion, haitaki ongezee mshahara, haitaki ongezea mshahara, haitaki ongezea mshahara. Anakuambia toka sasa, anasema toka, anasema toka, anasema toka, toka kwenye nafasi ya babako, toka kwenye nafasi ya babako. Ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa. Hiyo promotion ya kwako. Wewe ni bosi, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu. Hiyo ni nafasi ya babako inakuweka hapo, sio ya kwake, sio ya kwake. Ndio maana umekaa miaka mingi hakuna increase, hakuna increase, hakuna increase, hakuna increase. Unaishi kama mkimbizi, unaishi kama mkimbizi, unaishi kama mkimbizi, unaishi kama mtu wa dhiki, unaishi kama mtu wa dhiki. Lakini Bwana ameweka makuu ndani yako, amekuwekea makuu ndani yako, amekuwekea makuu ndani yako, amekuwekea makuu ndani yako. Unaishi kama mtu wa dhiki, unaishi kama mtu wa dhiki, unaishi kama mtu wa dhiki, unaishi kuombaomba, unaishi kuombaomba, unaishi kuombaomba, unaishi kuombaomba. Hiyo sio nafasi ya Mungu, hiyo ni nafasi ya babako. Anasema toka sasa, chomoka, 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 chomoka. Yes. Roho Mtakatifu bado yuko kazini. Nyosha mikono yako juu. Bado, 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 bado. Kuna wakuu wanatakiwa wa represent hii nchi nje ya nchi, lakini wamekalishwa maofisini. Wao ni ambassadors wa nchi, lakini wamekalishwa maofisini, wamekalishwa maofisini, wanazuiwa kutoka, wanazuiwa kutoka, wanazuiwa kutoka. Hawa wakuu, wawakilishi wa nchi, wawakilishi wa nchi, wawakilishi wa nchi ambao wameng'ang'aniwa kwenye nafasi za babao, wameng'ang'aniwa kwenye nafasi za babao, lakini wao wanatakiwa kurepresent Tanzania nje ya nchi, nje ya nchi, nje ya nchi, lakini wameshikilia kwenye hizo nafasi, wamewekewa minyororo kwenye nafasi. Hawatakiwi kuvuka mipaka, hawatakiwi kuvuka mipaka, hawatakiwi kuwakilisha Tanzania, hawatakiwi kuwakilisha Tanzania. Watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa. Nyie ni wakuu wa nchi, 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 nyie ni wakuu wa nchi. Chomoka kwenye nafasi sasa, toka kwenye nafasi ya babako, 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 toka Kwenye nafasi ya babako. Wewe ni mkuu wa nchi, unatakiwa kurepresent Tanzania nje ya nchi. Unatakiwa kwenda Marekani, unatakiwa kwenda Uingereza, unatakiwa uende China, unatakiwa utoke kwenye nchi, unatakiwa utoke uende ukawakilisha Tanzania, unatakiwa kuwakilisha Tanzania, unatakiwa kuwakilisha Tanzania. Lakini wamekukalisha, hawataki upate passport, hawataki ushike nchi hela za kigeni, wanasema hutakiwi kushika nchi za kigeni. Kwenu hakuna kushika nchi za kigeni, hakuna kutoka Tanzania, hakuna kutoka Arusha, hakuna kutoka mkoa wa Arusha. Nyanyuka sasa, chomoka sasa, nyanyuka sasa, nyanyuka sasa, nyanyuka sasa, nyanyuka kwenye hicho kiti sasa, unyanyuke utoke, unyanyuke utoke, unyanyuke utoke, unyanyuke utoke, unyanyuke utoke. Nyosha mikono yako juu. Bado Roho Mtakatifu anataka kufungua watu kwenye nafasi za baba zao. Anataka kufungua nafasi, wao ni wakuu. Lakini wanasema hatuachii, hatumwachii, hatumwachii, hatumwachii. Wanasema tumwachii, wanasema tumwachii, huyu ni wetu, huyu ni wetu. Wametolewa na sadaka. Hiyo sadaka yako ikunenee mema sasa. Hiyo sadaka yako ikitoe sasa. Hiyo sadaka yako ikitoe sasa. Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu kwenye kazi. Wewe ni mkuu kwenye kazi. Wewe ni mkuu kwenye kazi. Utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa, utoke ukapate kazi yako, utoke ukapate kazi, utoke ukapate kazi, utoke ukafanye biashara, utoke ukafanye biashara. Wewe sio kuishi kwa kukopa, wewe sio kuishi kwa kukopa, wewe sio kuishi kwa kukopa. Wewe ni mkuu wa nchi, wewe ni mkuu wa nchi, wewe ni mkuu kwenye familia yako, wewe ni mkuu kwenye familia yako. Hautakiwi kukopa kopa, hautakiwi kukopa kopa, hautakiwi kuishi kwenye madeni. Wewe kwenye familia yako ni mkuu, wewe kwenye familia yako ni mkuu, wewe kwenye familia yako mkuu. Haya, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa. Nyosha mikono yako juu. Nataka tuingie kwenye mahusiano. Naomba ufunge macho yako. Focus on what the Holy Spirit is doing. Bwana Yesu asifiwe. Focus on what the Holy Spirit is doing. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nakusihi nafasi yangu ya ndoa, nafasi yangu ya ndoa itetewe sasa, itetewe sasa, itetewe sasa. Nyosha mikono yako. Roho Mtakatifu, kuna wale walioozeshwa, wameozeshwa na miungu ya kwao, wameozeshwa na mizimu ya kwao, wameozeshwa na mizimu ya kwao, wameozeshwa na mizimu ya kwao, wamekabidhiwa kwenye mizimu kama wakwe, wamekabidhiwa kwenye mizimu kama mke, kama mke, kama mke, kama mke, kama mke, wamekabidhiwa kwenye mizimu kama mke, wamekabidhiwa kwenye mizimu kama mke, wamekabidhiwa kama mke, wamekabidhiwa kama mke. Hawa watoke sasa, watoke sasa, watoke kwenye hizo nafasi, watoke kwenye hizo nafasi. Wamekabidhiwa kama kwa mizimu, kama wake, wamekabidhiwa kama mke, wamekabidhiwa kwenye mizimu kama mke, kama mke, kama mke. Hawa watoke sasa, hawa watoke sasa, hawa watoke sasa, hawa watoke sasa. Wamekabidhiwa kwa wafalme wa bahari, wamekabidhiwa kwa wafalme wa bahari, wamekabidhiwa kwa wafalme wa bahari. Wanatakiwa kutoka sasa, wanatakiwa kutoka sasa, wanatakiwa kutoka sasa. Hiyo ndio iachiliwe sasa, hiyo ndio iachiliwe sasa, hiyo ndio iachiliwe sasa, hiyo ndio iachiliwe sasa. Mahusiano yaachiliwe sasa, mahusiano yaachiliwe sasa. Huo mkuu wa bahari achie, huo mkuu wa bahari achie, huo mfalme wa bahari achie, huo mfalme wa bahari achie. Aachie mahusiano yake sasa, aachie ndoa yake sasa, aachie ndoa yake sasa. We mfalme wa bahari, we mfalme wa bahari, we mfalme wa bahari, achie ndoa yake sasa, achie ndoa yake sasa. Huyo sio kwako, huyo sio kwako, huyo sio kwako, huyo sio kwako. Namtoa sasa, ninamtoa sasa, ninamtoa kwa baharini sasa, anatoka kwa baharini sasa, anatoka kwa baharini sasa, anatoka kwa baharini sasa. Ninamwita atoke, ninamwita atoke, ninakuita atoke, ninakuita binti, toka, toka kwa baharini, toka kwa huyo mfalme, toka kwa baharini, toka kwa huyo Mfalme. Hiyo ndoa naivunja sasa, hiyo ndoa naivunja sasa, hilo agano la ndoa nalivunja sasa, hilo agano la ndoa nalivunja sasa. Ninalivunja kwa damu ya Yesu, ninalivunja kwa damu ya Yesu. We binti toka, we binti toka sasa, we binti toka sasa, we binti toka sasa, toka kwenye mahusiano na mfalme, toka kwenye mahusiano na huyo mfalme, toka kwenye mahusiano na huyo mfalme. Nakwambia toka sasa, ninakuamuru toka sasa. Huyo mfalme akuachie, huyo mfalme akuachie, huyo mfalme akuachie, huyo mfalme akuachie. Mnaota mnavalishwa pete. Mmevalishwa pete, mmevalishwa pete, mmevalishwa pete. Nataka ushike kidole chako cha pete. Mmevalishwa pete, mmevalishwa pete, mmevalishwa pete za ngozi, mmevalishwa pete za ngozi kwa sababu mmekabidhiwa na nafasi za baba yenu. Baba zenu wamekabidhi, akavalisha na pete za ngozi, wamevalisha pete na za ngozi, wamevalisha pete za ngozi. Hayo ndoa ivunjike sasa. Ninaivunja hiyo ndoa. Toka, toka, toka. Kaa katika nafasi yako sasa. Kaa katika nafasi yako sasa. Ninakuchomoa kwenye ndoa, ninakuchomoa kwenye ndoa ya mila. Wamekufanyisha ndoa ya mila, wamekufanyisha ndoa ya mila, wamekufanyisha ndoa ya mila, wamekufundisha ndoa ya mila, wamekufungisha ndoa ya mila, wamekufundisha ndoa ya mila. Huko kwenye misingi ya babako, huko kwenye misingi ya babako. Hiyo ndoa ya mila ivunjike sasa, hiyo ndoa ya mila ivunjike sasa, hiyo ndoa ya mila ivunjike sasa. Wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie, wakuachie, waachie nafasi yako ya ndoa, waachie nafasi yako ya ndoa, waachie nafasi yako ya ndoa. Hiyo ndoa iachiliwe, hiyo ndoa iachiliwe. Hao mahusiano yaachiliwe sasa. Hiyo ndoa za mila nazivunja, hiyo ndoa ya mila naivunja, hiyo ndoa ya mila naivunja, hiyo ndoa ya mila naivunja. Waachie, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa. Wale mmevalishwa tiara, mmevalishwa tiara kwenye kichwa, mmevalishwa tiara kwenye kichwa, mmevalishwa tiara kwenye kichwa. Ndio maana muonekane, ndio maana muonekane, ndio maana muonekane, ndio maana muonekane. Naitoa hiyo tiara sasa, ninaitoa hiyo tiara sasa, ninaitoa hiyo tiara sasa, ninaitoa hiyo tiara sasa, ninaitoa hiyo tiara sasa, ninaichomoa kichwani kwako, ninaichomoa kichwani kwako. Itoke sasa, itoke sasa, itoke sasa, utoke kwenye ndoa sasa. Hiyo nafasi ya ndoa ambayo umekabidhiwa na upande wa babako, misingi ya babako, utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa. Nataka usimame hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila vilivyoko kwenye tumbo, kila vilivyoko kwenye uzao wao, kila vilivyoko kwenye uzao wao, kila vilivyoko kwenye uzao wao, kila kilichowekwa kwenye tumbo yao, tumbo lao la uzazi, tumbo lao la uzazi, tumbo lao la uzazi, viachie sasa, viachie sasa, viachie sasa, viachie sasa, vile vilivyowekwa kwenye uzao wao, vile vilivyowekwa kwenye uzao wao, vile vilivyowekwa kwenye uzao wao, viachie sasa, viachie sasa, viachie sasa. Hicho kizazi kiachiliwe sasa, hicho kizazi kiachiliwe sasa, hicho kizazi kiachiliwe sasa, hicho kizazi kiachiliwe sasa, hicho kizazi kiachiliwe. Wameweka majoka huko ndani, majoka yanaishi huko ndani, majoka yanaishi huko ndani. Yatoka sasa, yakuachie sasa, yaachie uzao wako, yaachie uzao wako, yaachie uzao wako, yaachie uzao wako, yaachie uzao wako. Haya majoka achie, haya majoka achie, haya majoka achie, haya majoka achie. Yaachie uzao wako sasa, yaachie uzao wako sasa, yaachie uzao wako sasa, yaachie uzao wako sasa. Haya majoka yatoke, haya majoka yatoke. Kila ukiwa kwenye siku zako, tumbo linakuuma, tumbo linakuuma, tumbo linakuuma, tumbo linakuuma. Haya majoka nao kunywa damu, haya majoka nao kunywa damu, haya majoka nao kunywa damu, haya majoka nao kunywa damu. Yakuachie sasa, yakuachie sasa, yakuachie sasa, yakuachie sasa. Haya majoka leo kaa kwenye mazazi, haya majoka leo kaa kwenye vizazi, haya majoka leo kaa kwenye vizazi. Wameweka vitu vyao kwenye kizazi, wameweka mayai kwenye vizazi. Yaachie sasa, yakuachie sasa, yakuachie sasa, yakuachie sasa. Waachie kizazi chako, waachie uzao wako, waachie uzao wako, waachie uzao wako, waachie uzao wako. Uzao wako uchiliwe sasa, uzao wako uchiliwe sasa. Huyo bibi aliyokaa kwenye Huyo bibi aliyokaa kwenye hilo tumbo, huyo bibi aliyokaa kwenye hilo tumbo, huyo bibi aliyokaa kwenye utumbo ambao anaweka utaratibu wako wa uzao, anaweka utaratibu wako wa uzao, anaweka utaratibu wako wa uzao. Aachie tumbo lako sasa, aachie uzao wako sasa, aachie uzao wako sasa, aachie uzao wako sasa, aachie uzao, aachie uzao, aachie uzao wako, aachie uzao wako, aachie uzao wako. Huyo bibi achie uzao wako sasa, huyo bibi achie uzao wako sasa, huyo bibi achie uzao wako sasa, achie uzao wako sasa. Chomoka, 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 chomoka. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kila kilichoshikilia, kila kilichoshikilia, kila kilichoshikilia nafasi yangu ya kazi, nafasi yangu ya kazi, kila kilichoshikilia nafasi yangu ya kazi, hiyo mizimu ya baba, hiyo mizimu ya baba, hiyo mizimu ya baba, iachie kazi yangu sasa, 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 iachie kazi yangu sasa. Hiyo mizimu ya bibi, hiyo mizimu ya baba, iachie kazi yangu sasa, iachie kazi yangu sasa.
Mtumishi anapopita akukute unaomba ili kazi iwe rahisi. Yes. Hizo kazi zinaachiwa leo. Hizo kazi zinaachiwa. Hizo kazi zinaachiwa. Mtumishi anapopita akukute unaomba. Hizo kazi zinaachiwa. Hizo position huko kazini zinaachiwa leo. Hizo promotion leo zinaachiwa. Hizo promotion leo zinaachiwa. Sema, sema, tamka, sema wakuachie leo. Taja kitu ambacho unatamani Mungu afanye. Hizo kazi zinaachiwa leo. Zinaachiwa leo. Zinaachiwa leo. Zinaachiwa leo. Hizo promotion, hizo promotion zinaachiwa, zinaachiwa, zinaachiwa. Hilo giza linaondoka kwenye hizo barua za kazi, linaondoka kwenye hizo barua za kazi. Hilo giza, hilo giza linaondoka, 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 linaondoka. Hilo giza, hilo giza linaondoka. Inaachiliwa hiyo kazi yako, hiyo kazi yako inaachiliwa, hiyo kazi yako inaachiliwa. Mtumishi akukute unaomba, hiyo kazi inaachiliwa leo. Hilo giza linaondoka, nuru inamulika hapo kwenye hizo barua ambazo umepeleka kwa ajili ya interview. Hilo jina ambalo limewekewa giza, limewekewa giza, hawakuiti kwenye hizo interview, hawakuiti kwenye hizo interview, hawakuiti. Hilo giza linaondoka, hilo giza linaondoka, hilo giza linaondoka. Yes, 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 yes. Hilo giza linaondoka leo, linaondoka leo, linaondoka leo. Unamiliki hiyo nafasi yako, unamiliki hiyo nafasi yako, unamiliki hiyo nafasi yako, unamiliki hiyo nafasi yako, unaimiliki hiyo nafasi yako, unamiliki hiyo nafasi yako. Iko cheo unakalia, unakalia iko cheo, unakalia iko cheo, unakalia iko cheo. Ni kwa ajili ya wale wafanya biashara, wale wafanya biashara wanaachilia wateja. Hilo giza lililowekwa kwenye hiyo eneo lako la kazi, kwenye hiyo flame, kwenye hiyo flame, kwa sababu ya huo wivu, kwa sababu ya huo wivu. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Hawa wateja wanarudi, wanarudi, hawa wateja, hawa wateja wanarudi. Peleka moto, peleka moto kwenye ile eneo lako la kazi. Peleka moto, peleka moto kwenye ile eneo la kazi. Yes, ni huo moto unaenda kwenye hiyo sehemu yako ya kazi, hapo kwenye biashara, hapo ofisini, hapo kwenye hayo malango ya hiyo biashara, hapo kwenye hayo malango ya biashara. Lazima ustawi mwaka huu, lazima uongezeke mwaka huu, mwaka huu lazima uongezeke, mwaka huu lazima uongezeke, mwaka huu lazima uongezeke. Peleka moto kwenye hayo malango yako ya biashara, peleka moto. Ni hizo biashara za kuku, ni hizo biashara za mayai, ni hizo biashara za nguo, ni hizo biashara za cosmetics. Peleka, peleka, peleka moto kwenye hayo malango yako ya biashara. Hao wateja walioondoka warudi, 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 warudi. Yes, ni huo moto unapita, ni huo moto unapita, ni huo moto unapita, ni huo moto unapita. Naona moto unaenda, huo moto unaenda, huo moto unaenda, unaenda kufukua hizo irizi zilizochimbiwa hapo kwenye hiyo mlango, zilizochimbiwa kwenye huo mlango. Hizo irizi zinafukuliwa, zinafukuliwa. Yuko malaika.
Yule malaika mwenye panga anafukua, anafukua hayo mazindiko, hayo mazindiko, hizo ilizi, hivyo vitambaa vyekundu vinatoka, vinatoka kwenye hayo malango yako ya biashara, vinatoka kwenye hayo malango yako ya biashara. Leo unatoka, hao wateja wanarudi, wanarudi. Peleka moto kwenye eneo lako la biashara, peleka moto. Ni huo moto unaenda unafukua, unaunguza huo moto, unaunguza, unaunguza huo uchawi, huo uchawi uliowekwa hapo, huo uchawi uliowekwa hapo, huo uchawi uliowekwa hapo, ni huo moto, huo moto unaunguza, huo moto unaunguza, huo moto unaunguza. Yes, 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 yes. Uchumi wako unakaa sawa, uchumi wako unakaa sawa. Peleka moto mpendwa, peleka moto mpendwa. Umeenda kinyonge sana, umefanya kazi kinyonge sana, umefanya kazi kinyonge sana. Wamekushika hapo kwenye hilo eneo la uchumi, kwenye hilo eneo la uchumi. Leo unatoka, leo unatoka kwenye hilo pango, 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 unatoka kwenye hilo pango. Jitoe, jitoe kwenye hayo mapango, jitoe kwenye hayo mapango, jitoe kwenye huo unyonge, jitoe kwenye hizo dhiki. Sema natoka kwenye hizi dhiki. Jitoe kwenye huo ufukara, huo ufukara, huo mstari uliotolewa hapo, hizo limitations zilizowekwa, jitoe, jitoe. Sema natoka leo, leo natoka, leo natoka, leo natoka. Unatoka wewe na nyumba yako, unatoka wewe na nyumba yako, unatoka wewe na nyumba yako, unatoka wewe na uzao wako, mnatoka, mnatoka. Yes, yes, yes. Endelea kuomba. Sikio lake sio zito, anakusikia, anakusikia, amekusikia, anaona ambavyo una kiu, anaona ambavyo unatamani kutoka. Ni kwenye hilo eneo la mahusiano, la mahusiano, la mahusiano. Yes, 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 yes. La mahusiano. Waambie waachie hiyo ndoa, waambie hiyo mizimu uliofungishwa hizo ndoa za kipepo. Sema achia, achia ndoa yangu, achia ndoa yangu. Yes, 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 yes. Hizo ndoa zinaachiwa, hizo ndoa zinaachiwa, hizo ndoa. Kuna wengine wameahidiwa kwamba watatolewa mahari, kila anapotaka kwenda kuna kikwazo kinatokea, kuna limitation inatokea, kuna limitation inatokea. Ni hiyo mizimu ya kwenu imechora huo mstari, imesema huyu haolewi kwa sababu tayari tulikabidhiwa. Leo toka, waambie mnaniachia, sema mnaniachia. Toka, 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 ingia kwenye ndoa yako. Toka, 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 ingia kwenye ndoa yako. Toka, toka mwanamke, toka msichana, toka mwanamke, toka msichana, toka, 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 ingia kwenye hizo baraka za ndoa, ingia kwenye hizo baraka za ndoa. Nyanyuka, nyanyuka, ingia kwenye hizo baraka za ndoa, kwenye hizo baraka za ndoa. Yes, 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 yes. Roho Mtakatifu anapita kukuhudumia, bado ni mwingi sana. Wewe mzima, wewe sema tu, wewe omba tu. Leo wanaachia hizo ndoa, wanaachia hizo ndoa. Hizo pete za ngozi zinaungua, zinaungua kwenye hivyo vidole, zinaungua kwenye hizo vidole, zinaungua. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka. Ni hivyo vigelegele ninavyovisikia, ni hivyo vigelegele ninavyovisikia. Mwaka huu unatoka, mwaka huu unatoka, mwaka huu we will celebrate you. Mwaka huu tutakushangilia, tutakushangilia. Toka, nyanyuka uende, nyanyuka uende, nyanyuka uende kwenye hiyo ndoa, nyanyuka uende kwenye hiyo ndoa, nyanyuka uanze kuishi kwenye hizo baraka za ndoa, nyanyuka uanze kuishi kwenye hizo baraka za ndoa. Nyanyuka mwanamke, nyanyuka mwanamke, nyanyuka msichana, nyanyuka msichana, nyanyuka. Muda wako ni sasa. This is your season, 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 this is your season. Sema natoka, sema natoka leo, leo natoka, leo natoka. Unavotoka wewe na ndugu zako.
Wanatoka kwenye hizo ndoa, wanatoka kwenye hizo ndoa, wanatoka kwenye hizo ndoa, wanatoka kwenye hizo ndoa. Hasira ya Mungu imewaka. Lazima usimame kwenye kusudi lako, lazima usimame kwenye kusudi Mungu aliyokuitia kwa ajili ya hizo ndoa, kwa ajili ya hizo ndoa. Lazima usimame, lazima usimame. Wako watumishi wa Mungu, lakini wamewekewa hiyo limitation, wamewekewa hiyo limitation, hawajui nafasi zao. Leo huo ufahamu unafunguliwa, huo ufahamu unafunguliwa, huo ufahamu unafunguliwa, huo moto unapita kwenye hizo fahamu, unapita kwenye hizo fahamu, unapita kwenye hizo fahamu. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Hizo fahamu zinafunguliwa. Hizo fahamu zinafunguliwa leo. Unajua kusudi ambalo Bwana amekuitia. Unajua kusudi leo ambalo Bwana amekuitia. Endelea kuomba. Mtumishi akukuta unaomba. Mtumishi akukuta unaomba ili kazi iwe nyepesi, ili kazi iwe nyepesi. Tamkia huo ufahamu wako. Sema ufahamu wangu leo unafunguliwa. Peleka moto kwenye huo ufahamu uliozikwa, huo ufahamu ambao umewekwa kwenye makaburi, unatoka huo ufahamu uliowekwa kwenye mapango, huo ufahamu uliowekwa kwenye hiyo migomba, hiyo migomba, hiyo migomba wamezika huo ufahamu wako kwenye migomba, wamezika huo ufahamu wako kwenye migomba. Umeishi maisha ya kujidharau, haujithamini kwa sababu haujui kusudi ambalo Bwana amekuitia. Leo ufahamu wako unafunguliwa na unaanza kuelewa kusudi lako ambalo Bwana amekuitia hapa duniani. Yes, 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 yes. Hizo fahamu, hizo fahamu kwenye hayo makaburi, hizo fahamu, hizo fahamu kwenye hayo makaburi zinaachiwa, zinaachiwa, zinaachiwa. Hizo fahamu zinaachiwa. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Hizo fahamu, hizo fahamu, hizo fahamu msichana, hiyo fahamu inaachiliwa leo. Hiyo fahamu mwanamke inaachiliwa leo. Hiyo fahamu mwanamke inaachiliwa leo. Kuna watu wameminywa, wewe umedesigniwa kudesign nguo, lakini ufahamu wako umefungwa, uelewe unafanya nini. Leo ufahamu unafunguliwa, utaanza kuchora, utaanza kuchora hiyo mitindo, hiyo mitindo. Unatakiwa uvalishe wako, unatakiwa uvalishe wako. Yes, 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 yes. Huo ufahamu unafunguliwa, huo ufahamu unafunguliwa, unaanza kuelewa kusudi ambalo Bwana amekuitia. Yes. Ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu wamefungwa fahamu. Hata ukisoma neno uelewi, hata ukisoma neno uelewi. Peleka moto kwenye ufahamu, peleka moto kwenye ufahamu, peleka moto kwenye ufahamu. Unatakiwa usome neno, uliishi neno, uelewe neno, usome neno, uishi neno, ulielewe neno. Peleka moto kwenye ufahamu wako, ufunguliwe, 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 ili utakaposoma neno usisome kwa macho ya kawaida, usisome kwa macho ya kawaida. Yes, moto, moto unapita, moto unapita, moto unapita kwa hizo fahamu, kwa ajili ya neno la Bwana, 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 kwa ajili ya neno la Bwana. Yes, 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 yes. Huo moto unapita kwa hizo fahamu. Ni kwa ajili ya kumiliki. Unashika fedha lakini haumiliki. Haumiliki, haumiliki. Umewekewa limitation hapo. Umewekewa limitation hapo. Komboa, jikomboe, jikomboe. Uanze kusevu. Mwaka huu usevu. Mwaka huu uvuke kiwango. Mwaka huu uvuke kiwango. Mwaka huu uvuke kiwango. Mungu amebariki kazi za mikono yetu. Mungu amebariki kazi za mikono yetu. Ni lazima tupite hapo. Ni lazima tuchomoke hapo. Ni lazima tuchomoke hapo. Kuna hayo mapooza yameachwa kwenye hiyo mikono. Hiyo mipooza, hayo mapooza kwenye hiyo mikono, peleka moto kwenye hiyo mikono, peleka moto kwenye hiyo mikono. Uchumi wako ufunguliwe, uchumi wako ufunguliwe. Peleka moto, Peleka moto mwanamke, peleka moto mwanamke, peleka moto msichana, kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya uchumi wa familia yako, kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya uchumi wa familia yako. Peleka huo moto kwa hiyo mikono, hiyo mikono iliyozikwa. Kuna viganja vimekatwa, viganja vimekatwa, viganja vimekatwa. Haukusanyi, unatawanya, haukusanyi, unatawanya. Hivyo viganja vilivyokatwa vinarudi, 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 vinarudi. Yes, yes, yes. Peleka moto kwa nayo mikono, kwa nayo mikono, hilo eneo la mikono, zingatia hilo eneo la mikono. Peleka moto, peleka moto. Uchumi wako lazima urudi. Safari lazima usevu, safari lazima usevu, safari lazima usevu. Hiyo mikono iliyowekwa kwa nayo mapango, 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 unatoka, unatoka na kuona unatoka. Yes, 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 yes. Unatoka, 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 unatoka. Haya mapoza, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo. Unatakiwa ustawi, unatakiwa uongezeke mwaka huu, uongezeke mwaka huu, uongezeke mwaka huu, akaunti iongezeke, utoke kwenye 500,000 uende kwenye 1,000,000, utoke kwenye 1,000,000 uende kwenye 5,000,000, utoke kwenye 5,000,000 uende kwenye 10,000,000. Lazima usevu, lazima usevu mwaka huu, lazima usevu. Haya mapoza, haya mapoza, haya mapoza, haya mapoza, haya mapoza yanaondoka kwa hiyo mikono, hiyo mikono inawekwa huru, inawekwa huru, inawekwa huru, inawekwa huru. Hiyo mikono inawekwa huru leo, inawekwa huru leo. Hautotawanya, utakusanya. Hautotawanya, utakusanya. Sikia neno la Bwana, hautotawanya, utakusanya, utakusanya, utakusanya. Says the Lord, utakusanya, utakusanya. Yes. Yes, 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 yes. Bado anapita kutuhudumia, bado anapita kutuhudumia, bado anapita kutuhudumia. Yes, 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 yes. Achilia moto kwa hilo eneo ambalo kuna upweke, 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 upweke. Ni hizo rejection ambazo zimetokea hapo. Ondoka, ondoka kwa hizo rejection, ondoka kwa huko kukataliwa, kukataliwa kwenye kazi, kukataliwa kwenye biashara. Ondoka, jikungute uondoke, jikungute uondoke. Sema sitokataliwa tena kwa hii anointing iliyoachiwa leo, sitokataliwa tena kwa hii anointing iliyoachiliwa leo, sitokataliwa tena, sitokataliwa tena. Yes, peleka moto kwenye ile eneo ambalo ulikataliwa, wakakucholea mstari, wakasema utaishia Arusha tu, hautovuka nje ya Arusha. Futa hiyo mistari, futa hiyo mistari, futa hiyo mistari, futa hiyo mistari. Hapo alipokucholea, hapo alipokucholea kwamba utaishia kuwa manager tu, hautopanda cheo, utaishia kuwa supervisor, hautopanda cheo. Futa, futa mwanamke hiyo mistari. Unayo ability, uweza unayo kwenye kinywa chako. Hiyo mamlaka ya kufuta unayo kwenye kinywa chako. Unayo mamlaka ya kubomoa, unayo mamlaka ya kuvunja, unayo mamlaka ya kuharibu. Futa hiyo mistari, futa hiyo mistari waliokucholea, futa kwenye hilo eneo, futa. Wewe unajua zaidi eneo gani umewekewa mistari. Futa, futa hizo limitation, futa hizo limitation, futa hizo limitation, futa hizo limitation, futa, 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 futa. Natamani kuona ukizifuta, natamani kuona ukifuta hiyo mistari uliochelewa, uliochelewa na mababu zako, uliochelewa na mabibi zako, uliochelewa na hiyo mizimu ya mashangazi, mizimu ya mashangazi, mizimu ya mashangazi, kwa kuwa wao hawakuweza kuvuka na kufaidi, wakasema hata watakaofuata hawatavuka. Futa, futa hiyo mistari mwanamke, futa hiyo mistari mwanamke. Haujachelewa, wakati ni sasa, wakati ni sasa, wakati Ni sasa. Majira yaliyokubaliwa ni haya, ni haya. Futa, futa hiyo mistari. Yes, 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 yes. Futa hiyo mistari. Kazana kufuta hizo limitation leo iwe mwisho. Hizo limitation leo iwe mwisho. Hizo limitation leo iwe mwisho. Iwe mwisho. Umeenda na kurudi sana. Umeenda na kurudi sana. Hauvuki. Hauvuki. Unaishia kuvalisha pete. Hakuna kinachoendelea baadaye. Unaishia kukataliwa. Unaishia kusingiziwa. Unaishia kushutumiwa kwa sababu ya hiyo mistari iliyochorwa hapo. Wakasema ataishiwa tu kuvalishwa pete, atapata aibu, atapata aibu, atapata aibu. Futa hiyo mistari, futa hiyo mistari. Mwaka huu unachomoka, mwaka huu vigelegele vitapigwa, mwaka huu tutakushangilia, mwaka huu vigelegele vitapigwa, mwaka huu vigelegele lazima, mwaka huu nasema vigelegele lazima, lazima tukushangilie, lazima utoke kwa heshima, lazima utoke kwa heshima. Imezoeleka kwenye ukoo wenu mnazaa ndo mnatoka. Safari ya utozaa, utazaa ukiwa ndani ya ndoa. Lazima utoke kwa heshima, lazima utoke kwa heshima, lazima utoke kwa heshima, lazima utoke kwa heshima. Yes, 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 yes. Lazima utoke kwa heshima, lazima utoke kwa heshima mwaka huu. Mwaka huu lazima utoke kwa heshima. Hizo dharau ambazo zimesemwa kwenye ukoo, zimetajwa kwenye ukoo. No, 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 no. Mwaka huu lazima utoke. Mwaka huu lazima utoke. Hizo dharau ambazo wamewaoneshana vidole kwamba familia ile huwa haivuki, kwamba familia ile huwa haivuki. Mwaka huu unatoka. Mwaka huu unatoka kwa heshima. Yes. Kwa ajili ya huo uzao. Ni kwa ajili ya huo uzao ulioshikwa. Huo uzao ulioshikwa. Pambania huo uzao. Pambania huo uzao. Huo uzao ulioshikwa, huo uzao ulioshikwa. Huo uzao ulioshikwa. Leo unaachiwa. Leo unaachiwa huo uzao. Huo uzao leo unaachiwa. Huo uzao ulioshikwa leo unaachiwa. Pambania uzao wako. Pambania uzao wako mwanamke. Pambania uzao wako. Ni baraka tuwe na familia. Ni baraka tuwe na familia. Ni baraka tuwe na familia. Na kila mtoto anakuja na baraka zake, na baraka zake. Pambania huo uzao, pambania huo uzao, pambania uzao huo, uzao, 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 uzao. Mwaka huu lazima wanawake wazae. Wale ambao wako kwenye ndoa wamehangaika na watoto, wamehangaika na watoto, lazima, lazima ushike mimba. Lazima, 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 lazima ushike mimba. Lazima, lazima. Tena utazaa kwa salama kabisa. Zimezoeleka operation, vimezoeleka vidonda ambavyo haviponi, vimekuletea hadi unashindwa kufanya kazi zako. Hiyo migongo inauma, migongo inauma. Safari hii unaenda salama na unatoka salama. Unaenda salama na unatoka salama. Unaenda salama na unatoka salama. Hayo maneno ambao walitamkia huo uzao wako, hizo laana ambazo walitamkia uzao wako, futa hizo laana, futa hizo laana. Wengine mnazifahamu, wengine mnazifahamu, wengine mnazifahamu. Futa, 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 futa hizo laana. Futa utoke hapo, futa utoke hapo, futa utoke hapo, futa utoke hapo. Ni hizo laana zilizoachiwa kwenye magonjwa, kwenye magonjwa, kwenye magonjwa, kwenye magonjwa, kwenye magonjwa. Kama ni HIV zinakula familia nzima, familia nzima, familia nzima. Kama ni kansa zinakula familia kwa familia, kizazi mpaka kizazi, kizazi mpaka kizazi. Jitoe hapo, jitoe, jitoe, pambania uzao wako, jitoe na uzao wako. Ukiwa kwenye familia una experience magonjwa, utanielewa zaidi, utanielewa zaidi, utanielewa zaidi. Jitoe, jitoe kwenye haya magonjwa, jitoe.
Toka kwenye hayo magonjwa. Jitoe kwenye hayo magonjwa yanayotembea kizazi mpaka kizazi, kizazi mpaka kizazi, kizazi mpaka kizazi, yameleta na ufilisi. Kila fedha unayoipata inaishia hospitali. Kila fedha unayoipata inaishia hospitali. Futa, futa haya magonjwa. Jitoe, jitoe, ipo damu ya Yesu. Jitoe, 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 jitoe kwenye haya magonjwa. Yes, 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 yes. Ni haya magonjwa ya vifua, ni haya magonjwa ya vifua, ni haya magonjwa ya vifua, ni haya magonjwa ya vifua. Hivyo vifua, hizo asthma, hizo asthma zinaenda kukoo baada ya ukoo, zinaenda vizazi baada ya vizazi, zinaenda vizazi baada ya vizazi, zinapelekea hadi watoto wanashindwa kufocus na shule, kufocus na shule, kufocus na shule. Mchomoe mtoto wako, mchomoe mtoto wako, mchomoe mtoto wako kwenye hivyo vifua, mchomoe mtoto wako kwenye magonjwa ya vifua, mchomoe, mchomoe mtoto wako kwenye magonjwa ya vifua, mchomoe. Yes. Kama umekaa na uko sawa, simama. Hatupigani vita tukiwa tumekaa. Hatupigani vita tukiwa tumekaa. Hatupigani kabisa vita tukiwa tumekaa. Nyiwe wa mbele endeleeni kukaa hivyo hivyo. Nyiwe wa mbele endeleeni kukaa hivyo hivyo. Jiondoe kwenye hayo magonjwa. Kuna mitego imewekwa kwa ajili ya hayo magonjwa. Kuna mitego imewekwa kwa ajili ya hayo magonjwa. Toka, toka wewe na uzao wako. Jitoe, jitoe. Sema najitoa leo kwa haya magonjwa. Leo natoka kwa haya magonjwa ambaye amefuatilia watoto baada ya watoto, kizazi baada ya kizazi, vizazi vinne nyuma. Ni hivi vifua vimekuwa vikisumbua. Ni hivi vifua vimekuwa vikisumbua. Unashindwa kufocus. Watoto wanashindwa kufocus na shule kwa sababu ya hivyo vifua. Kila kukisha ni hospitali. Kila kukisha ni hospitali. Jiondoe, jiondoe. Ondoa wewe na uzao wako. Tamka, tamka majina ya watoto wako. Tamka. Huwezi jua ni mtego gani wameweka hapo. Huwezi jua ni mtego gani wameweka hapo. Huwezi jua ni maneno gani wamesema kwa ajili ya hizo afya, kwa ajili ya hizo afya. Na kama unajua kwenye familia yako kuna changamoto yote ya afya, taja hiyo changamoto, jitoe. Taja hiyo changamoto, jitoe. Taja hiyo changamoto, jitoe. Wako malaika wanakuback up. Wako malaika wanakuback up. Wewe tamka, wewe tamka, wewe tamka tu. Wewe tamka tu. Haya magonjwa ya mifupa, haya magonjwa ya mifupa, haya magonjwa ya mifupa ambayo yametesa hiyo familia, ambayo yametesa hiyo familia. Haya magonjwa ya mifupa leo yanaachia, leo yanaachia, leo yanaachia. Haya magonjwa ya vipanda uso, vipanda uso, vipanda uso, vipanda uso, vipanda uso, leo mnawaachia, mnawaachia. Hawa wanawake mnawaachia, hawa wasichana mnawaachia kwa haya magonjwa ya vipanda uso, ya vipanda uso, ya vipanda uso, ya vipanda uso vinaondoka leo. Hapo kwenye vipanda uso unashindwa kufocus na kazi, unashindwa kufocus na kazi. Kila unapotaka kufanya jambo fulani, iko kipanda uso kinachachamaa, kinachachamaa, kinachachamaa. Una lose focus, una lose focus, una lose focus. Ondoa iko kipanda uso, ondoa iko kipanda uso. Usikichukulie kama ni kichwa cha kawaida, usichukulie kama ni kichwa cha kawaida, usichukulie kama ni kichwa cha kawaida. Ondoka, jiondoe, ondoka iko kipanda uso. Yes, huo moto unapita kwenye hivyo vichwa, kwenye hivyo kipanda uso, vinaachia, vinaachia. Kwenye magonjwa ya moyo, haya magonjwa ya mioyo, moyo, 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 moyo. Yes, ondoa, ondoa, ondoa haya magonjwa, ondoa haya magonjwa. Usijionee huruma, ondoa haya magonjwa, ondoa haya magonjwa. Shetani amekuonea sana, amekunyanyasa sana, hutaki kumuonea huruma. Hata kama umechoka, pambania bado kidogo tu, pambania. Hata kama umechoka, pambania hapo. Kuna magonjwa ya moyo, yaachie, yaachie leo, yaachie leo, yaachie leo, yaachie leo.
Uko kukauka kwa damu, uko kukauka kwa damu. Kila mwezi unaenda kuongezewa damu, unaenda kuongezewa damu. Kila mwezi unaenda kuongezewa damu, unaenda kuongezewa damu. Hiyo damu wanaikausha, wanainywa. Hiyo damu wanainywa. Pambania afya yako, pambania afya yako. Yes. Ni kwa ajili ya hizo addiction. Roho Mtakatifu ananikumbusha hizo addiction ambazo zimekula huo ukoo, hizo addiction za pombe, hizo addiction za sigara, hizo addiction lesbianism, hizo addiction. Jiondoe hapo, jiondoe hapo kwenye hizo addiction, jiondoe hapo. Tumeambiwa tuwe na kiasi. Chochote ambacho hakina kiasi ni addiction, ni mlango ambao shetani ameingia, ameutumia. Unadhani ni kitu cha kawaida, unadhani ni kitu cha kawaida, na kimezoeleka kwenye ukoo, kimezoeleka kwenye ukoo. Jiondoe kwenye hizo addiction, jiondoe kwenye hizo addiction, jiondoe, jiondoe, jiondoe. Ondoa na watoto wako, ondoa na watoto wako, ondoa na watoto wako, ondoa na watoto wako kwenye hizo addiction. Pambania wa uzao, pambania wa uzao, usipate aibu, usipate aibu kwenye hizo drugs, kwenye hizo drugs za aina yoyote ambazo zimezidi kiwango, ni addiction, ni addiction. Jitoe hapo, jitoe kwenye hizo addiction za pombe, hizo addiction za pombe, jitoe. Kwani kukiwa kuna hiyo shida utaelewa zaidi. Kwani kukiwa kuna hiyo shida utaelewa zaidi. Jitoe kwenye hizo addiction, jitoe kwenye hizo addiction, jitoe. Ukitoka wewe inatoka na uzao wako, ukitoka wewe unatoka na familia yako. Taka, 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 toa, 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 jiondoe kwenye hizo addiction za pombe, hizo pombe, hizo pombe, mpaka wanalazwa hospitali, mpaka wanatundikiwa na drip kwa ajili ya hizo pombe, mpaka zimefilisi uchumi kwa ajili ya hizo pombe. Fedha anazopata zinaishia kwenye pombe. Ni hizo addiction, ni hizo addiction. Jiondoe, jiondoe kwenye hizo addiction. Yes, yes, yes. Ni hizo sigara, sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida. Jiondoe kwenye hizo addiction, jiondoe kwenye hizo addiction, jiondoe kwenye hizo addiction, jiondoe kwenye hizo addiction. Iko backup ya Roho Mtakatifu, anakusaidia, anakusaidia, anakusaidia. Jichomoe hapo, jichomoe hapo, jichomoe hapo, jichomoe hapo. Hata kama bado hujafanikiwa kupata watoto, sema utoto wangu hatakuwa na addiction ya namna yote ile, hataenenda kwenye addiction ya namna yote ile. Yes, jichomoe, jichomoe kwenye hizo addiction.
Unaweza yote.
Hata kama umechoka jikaze. Hata kama umechoka jikaze. Tuko mwishoni, tuko mwishoni, tuko mwishoni, tuko mwishoni. Wewe tamka hizo addiction. Umeona ambavyo zinatesa familia, umeona ambazo vinatesa familia, umeona ambavyo hakuna maelewano kwenye familia kwa sababu ya hizo addiction. Umeona ambavyo hakuna maelewano kwenye familia kwa sababu ya hizo addiction. Jitoe, jitoe kwenye hizo addiction. Jitoe, jitoe kwenye hizo addiction. Jitoe, yes. Utoke leo. Leo utoke. Leo utoke. Leo utoke. Leo utoke. Na hautoki peke yako. Unatoka wewe na familia yako. Unatoka wewe na nyumba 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 yako. Yes.
Anakusikia Mungu. Hiyo sauti anaisikia sana. Hiyo sauti anaisikia sana. Hiyo sauti anaisikia sana. Sikio lake sio zito. Sikio lake sio zito. Wewe endelea kumwambia vile ambavyo ndani ya nafsi yako unajisikia. Wewe endelea kumwambia, hata udharau, hata udharau hiyo sauti, hata udharau hayo machozi, hata udharau hiyo sauti. Mwambie, mwambie unavyojisikia, mwambie namna unajisikia. Anakusaidia. Leo unatoka, leo anakupa mwanzo mpya, leo anakupa mwanzo mpya. Kuna wengine wanapewa mavazi mapya, wanapewa mavazi mapya, wanapewa mavazi yenye heshima, wanapewa mavazi yenye mamlaka. Umedharaulika sana, umedharaulika vya kutosha. Leo unavishwa vazi jipya, vazi jipya, vazi jipya, vazi la kibali, vazi la kibali, vazi lililojaa neema, vazi lililojaa ukuu, vazi lililojaa mamlaka. Unavishwa hilo vazi, unaondolewa kwenye vazi la kukataliwa, vazi la kukataliwa. Vua hilo vazi la kukataliwa, vua, vua hilo vazi la kukataliwa, vua hilo vazi la kukataliwa, vua, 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 vua hilo vazi la kukataliwa. Umekataliwa sana, umenyimwa kibali sana, kwa sababu wakiangalia wanaona giza. Ni hilo vazi umevalishwa, ni hilo vazi umevalishwa. Ulivalishwa wakati unazaliwa, ulivalishwa hilo vazi wakati unazaliwa. Vua hilo vazi, vua hilo vazi la kukataliwa, vua hilo vazi la kukataliwa, litoe, litoe hilo vazi la kukataliwa, litoe, litoe hilo vazi la kukataliwa. Msichana, umekataliwa sana, umekimbiwa sana, umedharauliwa sana. Vua hilo vazi. Ukiwa umekataliwa utanielewa zaidi, ukiwa umekataliwa utanielewa zaidi. Hata kwenye vikao ukijaribu kutoa pointi hakuna anaifuatilia, wanaipuuzia. Ni kwa sababu la hilo vazi, hilo vazi leo linaondoka, leo linaondoka. Unavishwa vazi kuu, vazi la heshima. Vaa hilo vazi la heshima, vaa hilo vazi la heshima, vaa hilo vazi lenye ukuu, vaa hilo vazi lenye ukuu, vaa hilo vazi lenye mamlaka, vaa hilo vazi lenye furaha. Vaa, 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 vaa msichana, jivishe hilo vazi, jivishe hilo vazi, jivishe hilo vazi, jivishe hilo vazi. Yes, watu wanakabidhiwa mavazi mapya, watu wanakabidhiwa mavazi mapya, watu wanakabidhiwa mavazi mapya, watu wanakabidhiwa mavazi mapya. Watakabidhiwa hilo vazi la umaskini, linachanwa, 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 linachanwa na linaungua, linachanwa na linaungua. Hilo vazi la kukataliwa linachanwa, malaika wanachana hilo vazi, hilo vazi la kukataliwa. Mnasema mvui, nasema mnavua. Mnasema mvui, nasema mnamvua. Mnamvua leo huyu msichana, mnamvua leo huyu msichana, mnamvua leo huyu msichana, mnamvua huyu mama kwa ajili ya watoto wake, mnamvua huyu mama kwa ajili ya watoto wake. Unavalishwa vazi la sifa, vazi la sifa. Yes, naona mavazi mazuri yanametameta, mavazi ya sifa. Unavalishwa mavazi ya sifa, unavalishwa vazi la heshima. Hiyo heshima ambayo iliondolewa, hiyo heshima ambayo iliondolewa, hiyo heshima naona unavishwa vazi la heshima, vazi la heshima, vazi la heshima. Unavishwa hilo vazi, unavishwa hilo vazi lenye heshima, hilo vazi la kibali, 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 hilo vazi la kibali unavishwa leo. Hilo vazi la kibali unavishwa, unavishwa. Hautokataliwa tena, hautokataliwa tena, hautokataliwa tena. Kukataliwa mwisho ilikuwa jana, ilikuwa jana. Kuanzia leo hautokataliwa, hautokataliwa. Kila utakachokifanya kitapata kibali, kila utakachokishika kitapata kibali, kila utakachokiongea utapata support, utapata support. Hata wale ambao waliacha kukusupport, waliacha kusikiliza huo ukuu ulio ndani yako, leo hilo vazi unavishwa, vazi lenye mamlaka, Vazi lenye mamlaka. Ipo mamlaka leo inaingia kwenye wanawake. Utaomba wewe, utapush wewe, utang'oa hizo nguvu za giza wewe. Hiyo mamlaka inaingizwa kwenye kinywa chako, inaingizwa kwenye kinywa chako. Utapigana, utapigana na utashinda. Utapigana ukiwa na maarifa na utashinda. Utapigana safari ukiwa na maarifa na utashinda, na utashinda. Ninaona wanawake wakiwa wanashinda kwenye hizo koo zao, kwenye hizo ndoa zao, upande wa waume zao, hiyo heshima inarudi. Safari utapigana vita na utashinda. Utapigana hizo vita. Una hiyo backup ya malaika au malaika wa vita. Kuna wanawake wanaachiliwa au malaika, unaanza kutembea nao, au malaika wa vita, au malaika wa vita, au malaika wa vita, au malaika wa vita. Utapigana safari, hautoishia njiani, hautoishia njiani. Nakwambia hautoishia njiani. Utamaliza hizo vita, utamaliza hizo vita, utamaliza hizo vita, utamaliza hizo vita. Yes, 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 yes. Ni hayo mavazi yenye mamlaka. Unavishwa, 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 unavishwa hayo mavazi yenye mamlaka, yenye nguvu, yenye ukoo. Utatembea na utisho, utatembea na utisho, utatembea na utisho. Neno lako litakuwa kweli, neno lako litakuwa amini, neno lako litapata kibali, hata hapo kwa mume wako, hata huko kwa mume wako, hata kwenye mahusiano yako, hata kwenye familia yako. Utatamka neno na litapata kibali, na litapata kibali, na litapata kibali, na litapata kibali. Ni hayo mavazi. Unavishwa hilo vazi lenye ukuu, unavishwa hilo vazi lenye mamlaka, unavishwa hilo vazi lenye sifa. Umekuwa ukifanya vitu watu hawa appreciate, watu hawa appreciate, wanakuignore, wanakuignore, wanakuignore. Kuanzia leo hilo vazi la sifa utatembea nalo, hilo vazi la sifa utatembea nalo. Sikiliza msichana, hilo vazi la sifa utatembea nalo, utatembea nalo. Watasema tumpate wapi mwanamke kama huyo? Tumpate wapi msichana kama huyo? Tumpate wapi mwenye pointi kama huyo? Tumpate wapi? Tumpate wapi? Tumpate wapi? Tumpate wapi? Tumpate wapi? Yes, ni hayo mavazi unavishwa, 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 unavishwa hayo mavazi.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. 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 Tumshangilieni Bwana Yesu kwa makofi.